Ni faraja kubwa kwa sababu mwalimu sasa anakuwa na option, aende na Ali Salim, aende na Malula, aende na Pinpin Kamara ama aende na Abel Hussein.
Sijakwenda kwenye kikao kule Benjamin Mkapa.
Kikao cha madoni kile.
Wewe sio don kumbe.
Mimi nasubiri waniletee taarifa.
Unasubiri alafu uzimwage Mnacheza mchezo.
Mnacheza mchezo.
Sisi tunasubiri ratiba.
Nenda basi mawili au moja.
Mbuzi hatuwezi kuacha.
Kwa taarifa iwafikie.
Na safari tutakuja nao wengi.
Wamesema mmekiri kwamba kumbe kweli walikuwepo.
Na wenyewe waliwaona. Unajua mbuzi?
Umetoa ushahidi?
Mnajua goat la mwisho bwana Innocent, okay. Mnajua kitu kinaitwa goat? Mnakijua goat?
Ni wawili tu lakini kuna mbuzi alafu kuna Messi.
Ehe. Sasa ile goat ambayo ni greatest of all time Ndiyo wachezaji wa Simba.
Ya Messi. Aha.
Yaani ukimtazama Musa Kamara unaona goat. Ukimtazama Yusuf Kagoma unaona goat. Goat ile ya Messi. Yeah.
Kumbe ndio alimaanisha juzi pale.
Ewa, ukimtazama nani mwingine, Volcano Elie Mpanzu, ukimtazama Kibu Dennis unaona goat. Sasa ukimtazama Chasambi unakaona kagoat kadogo dogo. Sijui umeelewa. Ukimtazama Nouma unamuona beberu. Sasa hao ndio watu ambao tuliwajaza kwenye gari letu, tulijaza magoti kwenye
Fafanua.
Na wazee
Na wazee wafupi.
Wazee wafupi ni Matola. Selemani Matola na ndevu.
Matola na nani? Maana meneja mrefu Roy Mama.
Riedo, unamfahamu Riedo? Fitness coach wetu. Ndio wazee wafupi.
Ndio wazee wafupi.
Ni mchecheto tu.
Semaje, wanauliza mtakuja na BM?
Hapana, safari tutakuja na Ngorika. La mwisho baba.
Wao, semaje?